Naam, karibu tunarejea, tumerudi mara baada ya sehemu ya kwanza ya kupatia habari kubwa za siku ya leo. Tukupatia, nimekusihi hapo awali kwamba zingine kazifanya katika mitandao ya kijamii na zingine zimeandikwa kwenye magazeti kama ilivyo ada. Na sasa ni wasaa wa mjadala wetu wa kwanza, na kama tulivyokuambia hapo awali tumemwalika Sheikh kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya siku hii ya leo. Kumbuka tulivyozungumza hapo katika gazeti ya habari yetu ya kwanza kabisa, tulizungumza juu ya ndugu zetu Waislamu kuweza kuwa wamepata kitu inaitwa Maulidi. Maulidi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo hii mkesha wa leo wa kuamkia leo wenzetu Waislamu wameweza kukesha kwa ajili ya kufanya ibada hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, karibu sana kipindi.
Nashukuru, asante.
Mtazamaji, tunaye Sheikh Othman Khamis Juma, yeye ni sheikh na imamu wa msikiti wa Mtoro hapa jijini Dar es Salaam. Amepata nafasi ya kuwa na sisi asubuhi ya leo. Sheikh, karibu sana kwenye kipindi tena.
Nashukuru sana, asante.
Mwenzangu anaitwa Vida Roy, mimi naitwa Albert Kilala.
Asante. Asante.
Tutakuuliza maswali, tutakuuliza tu maswali mengine yanaweza kaa ya kichokozi tu, lakini yakikukera wewe tusamehe.
Sawa.
Utatumia uimamu wako, ushehe wako katika tusamehe, lakini utupatie elimu.
Atusamehe.
Na Mungu atusaidie.
Tunajaribu kuzungumza tu kwa niaba tu ya umma ambao unatazama asubuhi hii ya leo kwa lengo la kupata elimu.
Ndio.
Swali langu mimi la kwanza nataka kufahamu, tukizungumza maulidi, nini maana hasa maulidi?
Ndio. Sawa.
Tuanzie hapo.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina rasulillahi, amma ba'd. Maulidi ni neno. Maulidi ni neno ambalo maana yake kimsingi ni kusherehekea kuzaliwa. Maulid ni kusherehekea kuzaliwa. Yani ni mazazi ya mtu yanafurahiwa, yanashangiliwa. Sasa kwa maana ya sikukuu ya leo, miaka zaidi ya 1400 iliyopita alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii dunia, na kuzaliwa kwake kunazingatiwa kwa misahafu ya Kiislamu kwamba yeye ni mkombozi, yeye ni mwalimu, yeye ndiyo msimamizi, yeye ndiyo mambo yote ambayo kaja kuikomboa dunia, kuiongoza, kuifundisha.
Alaihi wasallam.
Alizaliwa miaka hiyo 1400 takriban iliyopita. Sasa maulidi maana yake ni kufurahia siku hiyo ya kuzaliwa kwake. Waislamu duniani kote ikifika siku ya leo tunaungana kuingiza hisia kwenye nyoyo zetu kwamba leo ni siku alizaliwa mkombozi wa dunia, alizaliwa mwalimu aliyetumwa kuja kuifundisha maadili mazuri dunia, alizaliwa kiongozi ambaye alikuja kuiongoza dunia, alizaliwa leo. Na kwa maana hii ambacho kinaongeza hisia katika nyoyo zetu ni kule kuamini kama sikuja kwake, lau kama asingetumwa akatokea akazaliwa akaja kutufundisha, tusingekuwa leo na ustaarabu tulionao leo, tusingeweza kuwa na heshima kama Waislamu na kama wanajamii tulionayo leo, tungeishi maisha yanayofanana na wanyama. Na hili linadhihirishwa na yale maisha ya wanadamu waliokuwa nayo kabla ya kuja kwake, kabla ya kuzaliwa kwake na baadaye Mungu kuamua awe ni mtume. Kulikuwa na maisha mabaya sana katika jamii ambayo ilifika mahali, kwa mfano, ilikuwa Waarabu kipindi hicho huko ambako alizaliwa, mtoto wa kike kuzaliwa kwenye familia ilikuwa ni jambo la aibu, aibu kabisa, kiasi ambacho mzazi anaona tabu kukutana na jamii ikiwa nyumbani kwake kumezaliwa mtoto wa kike. Na maamuzi na hukumu ya mzazi huyu ilikuwa ni kwenda kumfukia mtoto wake wa kike ardhini akiwa hai ili kukimbia aibu hiyo. Mtume kakuta naam, wakati huo mtume anazaliwa ameikuta jamii ina mambo mengi mabaya.
Rudia hapo.
Miongoni mwa hayo mabaya ilikuwa ni aibu, ni fedheha, ni kashfa katika familia kuzaliwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike alikuwa ni aibu, aibu kabisa ya kiasi ambacho mzazi anaona dhiki kukutana na jamii, yani ni bora akae ndani tu asitoke kwa sababu ya aibu ya kuzaliwa nyumbani kwake mtoto wa kike. Sasa ili aibu hii isiendelee, huyu mzazi alikuwa anamchukua binti yake akiwa hai, anakwenda kumchimbia shimo, anamtia kwenye shimo akiwa hai na anamfukia. Mtume alikuta jamii iko hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, ilikuwa wakati ule mtume anafika, watu walikuwa ni kama wanyama, kwa maana ya kwamba mwenye nguvu ndio atafanya chochote kwa mtu mnyonge, mwenye nguvu ataamua lolote kwa mtu dhaifu.
Jamii ilikuwa imeenea sana dhulma za kiasi hicho. Sasa Mtume alipokuja alikuja kuondoa yote hayo mabaya niliyoyataja na mengi mengine ambayo hata muda hautoshi kuyaeleza hapa. Kwa hivyo akaja kukomboa dunia kwa maana hiyo. Sasa siku ya leo ni kusherehekea kuzaliwa kwake. Ni kama vile tunasherehekea siku ya leo alizaliwa mtu ambaye alikuja kuleta ustaarabu duniani, nidhamu, heshima, mapenzi, watu kupendana na kuhurumiana. Ni huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tuna hisia hiyo na ulimwengu mzima umepata hiyo hisia, kwa hivyo tupo kwenye sherehe hiyo. Na kwa maana fupi, hii ndiyo maana ya maulidi.
Ndio maana Maulid.
Ndio.
Sana nikushukuru sana. Kwa hiyo mimi ninaruhusiwa kama mwanangu ndio siku yake kuzaliwa nikasema ni maulidi ya mwanangu, namtaja jina, maulidi ya Juma, maulidi ni sahihi kabisa, wala haina shaka, ni lugha tu.
Unaruhusiwa. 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 Ni lugha tu. Ni lugha tu. Si tukisema maulidi ya Mtume, wewe utasema ni birthday ya mwanangu. Ni lugha tu.
Ni lugha tu. Na ni sahihi pia kusema birthday ya Mtume Muhammad.
Au katazwi.
Ni sahihi kabisa, ni lugha tu.
Ni lugha tu.
Sasa kwa nini tunasoma? Kwa nini tunafanya kisomo cha kumsomea huyu mtu hasa Mtume Muhammad jana usiku tu? Kwa nini tunasoma? Nini tunakihitaji pale?
Kisomo hichi kinasomwa ni kisomo ambacho kinakusanya kikamilifu taarifa zake, kwa sababu Mtume ni kiongozi. Mtume ni kiongozi aliyotumwa na Mungu kuiongoza dunia, na kama tunavyojua sote, kiongozi ni haki yake kutangazwa, ni haki yake kutambulishwa, jamii imjue kama huyo ndiyo kiongozi. Ukiangalia katika maisha ya kawaida ya kiutawala na kisiasa, na especially kwenye nchi yetu hapa, tunafanya chaguzi mara kwa mara muda ukifika, lakini wale viongozi wanaobahatika wakashinda kwenye nafasi walizogombea, baada ya kushinda kwao tu, linalofuata hapo ni kutangazwa. Akipata mtu ushindi kwenye serikali ya mtaa anatangazwa. Kama atakuwa ni diwani kashinda, atatangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akishinda rais atatangazwa. Maana yake nini? Maana yake kiongozi yoyote, jambo la kwanza lazima atangazwe ili jamii ipate kumjua. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na baadaye akapewa utume, Mwenyezi Mungu alimtangaza. Misahafu inaeleza namna ambavyo Mungu kamtangaza. Unaweza ukaenda katika sura ya 47 kwenye Qur'ani, utamkuta Mwenyezi Mungu anamtangaza mtume wake, anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Hili ni moja kati ya matangazo ya Mungu mwenyewe ambaye anamtangaza mtume wake. Sasa jamii haijui taarifa za huyu mtu, taarifa za huyu mtume kama ambavyo Mungu kazitoa, kwa sababu jamii zetu sisi na hata kutoka zamani kidogo ni jamii ambayo inakaa mbali na elimu na mbali ya vitabu. Hata baadhi ya watu wanasema kwenye nchi zetu, ukitaka mtu kumficha kitu chako asikione kabisa, kakitie kwenye kitabu, maana hata kwenda kufungua hicho kitabu. Sasa lazima jamii hii sasa iambiwe siku hii aliyozaliwa kinakuwepo kisomo, kisomo kinachoeleza taarifa yake, yeye ni nani, alizaliwa lini, na ndio maana ya leo, alizaliwa wapi, alilelewa namna gani, malezi yake ya utotoni yale, unaelewa? Na baada ya hapo kazi zake zilianza vipi, utume anapewa ufunuo wa utume ilikuwa lini na ilikuwaje, na baadaye kazi zake sasa kama kiongozi aliongoza vipi, alielekezaje dunia, alifundishaje. Hayo mafundisho ni sehemu ya kisomo cha sikukuu ya Maulidi, ili jamii wakati inasherehekea kumsherehekea kuzaliwa kwake pia imjue, imjue kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwake. Kisomo chote hicho ndio kisomo kinachosomwa na kikaitwa Maulidi.
Kaitwa Maulidi.
Ndio.
Vida, msikie mambo haya.
Nasikia nami najifunza na namshukuru hapa Sheikh kwa ajili ya kutufundisha. Najua pia anawafundisha wengine wale ambao hawafahamu. Nilisema awali wakati kabla Sheikh hajaingia kwamba huko mtaani kwa wale ambao hatuko upande wa dini hiyo huwa tunachanganya kwamba sasa tena Maulidi tena vipi, mbona hawajafunga? Tunachanganya kama vile Eid.
Idi.
Tuna expect kwamba mbona hawajafunga, mbona mwezi haujaandama. Kwa hiyo story kama hizo. Kuna stories zinasemwa huko mitaani kwamba sio Waislamu wote huwa wanasherehekea hii maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa utatusaidia kujua kwamba ni kweli, na wale wasiosherehekea au wanaopinga katika sherehe hizi wanakuwa na sababu zipi za kupinga kwao. Karibu.
Ukweli ni kwamba Waislamu wote duniani tunasherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sote tunasherehekea.
Salam.
Tofauti ni ile tofauti ya uelewa na tofauti ya namna tu ya kusherehekea. Ni lazima kushangilia na kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume kwa sababu mwenyewe Mtume mwenyewe alisherehekea. Na msahafu katika sura ya 33 iko aya Mungu anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Wanadamu kwa ujumla wao, lakini Waislamu kwa umaalumu wao, wanatakiwa mambo yao kuiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyofanya Mtume ndivyo anavyotakiwa Muislamu kufanya. Alichofundisha Mtume ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa kufanya. Miongoni mwa ambayo Mtume mwenyewe alifanya ni kusherehekea kuzaliwa kwake. Mtume alisherehekea mwenyewe. Sisi tunasherehekea ikifika mwezi kama huu wa mfungo sita tunashereheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alishereheka. Yeye alishereheka alipoamua kufunga. Yeye alifunga. Mtume alikuwa anafunga siku mbili kwa wiki. Anafunga Jumatatu, anafunga na siku ya Alhamisi. Alipoulizwa, kwa nini unafunga siku hizi mbili? Kuhusiana na Jumatatu akasema, nafunga siku hii kwa sababu ndiyo siku niliyozaliwa. Asumu lithnaini liannahu yaumu alladhi ulidtu fihi, nafunga Jumatatu kwa kuwa ndiyo siku niliyozaliwa. Kana kwamba kwa wakati huo aliamua kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kila wiki kwa kufunga hiyo siku ya Jumatatu. Unanielewa? Yeah. Sasa sisi hakutupangia utaratibu wa namna gani tusherehekee. Msahafu umesema kwa kuja kwake Mtume tunatakiwa kufurahi. Qul fabifadli minallahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu ambayo wanachuoni wanasema ni Qur'ani, na kwa rehma ya Mungu ambaye ni Mtume, kwa hayo mawili watu wafurahi, kwa sababu hayo ni bora kuliko vingine wanavyovikusanya. Kwa hivyo Mtume anatakiwa kufurahiwa. Tofauti hapa sio nani anamsherehekea Mtume au siku yake ya kuzaliwa na nani hamsherehekei. Kimsingi Waislamu wote duniani tunamsherehekea Mtume kuzaliwa kwake. Tofauti yetu ni njia za kushereheka. Kuna mwingine siku ya kuzaliwa Mtume Jumatatu anafunga, naye karuhusiwa kufanya hivyo. Kuna mwingine kaamua kushereheka kumshangilia Mtume kazaliwa ni kufanya kisomo cha maulidi, ili sasa wanadamu kwa umoja wao wamjue Mtume ni nani. Lakini kuna watu leo, watu wema kabisa, wanaamua kusherehekea maulidi ya Mtume ni kwenda kuona wagonjwa hospitali, wakafanya ni sehemu ya sherehe yao na ni kitu bora sana. Wengine wakaamua leo wakatembelea yatima, kwa sababu Mtume aliwaangalia kwa karibu sana mayatima, enda kutembelea mayatima na kuwasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, wenye mahitaji maalumu, anakwenda kule kuwatizama mtu kama sehemu ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa Mtume. Lakini kuna wengine ni siku ya kwenda kutembelea ndugu kama familia, katembeleana, wakajuana hali, wakazungumza matatizo yao kama familia, ikawa pia ni sehemu ya kusherehekea kuzaliwa Mtume. Kwa hiyo kwa kujibu swali hili, Waislamu wote tunasherehekea siku hii. Tofauti yetu ni aina za kusherehekea, aina zetu za kufurahi. Na hili kusema kweli sio sikukuu ya Maulidi tu. Sikukuu zote duniani hatusherehekei namna sawa. You see, kwa mfano ikija sikukuu ya Idi, kuna mwingine inamtosha kusherehekea Idi kwa kupata tu chakula kizuri na vinywaji na watoto wake nyumbani. Ameshereheka hapo, imetosha. Lakini mwingine anaenda mbele zaidi, anataka apate chakula kizuri na vinywaji, lakini baadaye atoke na watoto wake wakafurahi baharini, wanasherehekea. Mwingine siku ya Idi anatamani asafiri, yani raha yake leo mimi nasafiri, ni siku ya Idi. Kwa hivyo tofauti ni aina za kushangilia, lakini kwa uhakika hakuna Muislamu ambaye leo hafurahi kwa kuwa Mtume kazaliwa.
Aha, kama kuna ni namna tu ya kushangilia.
Ni namna ya kushiriki.
Ndio.
Vida, endelea, endelea.
Yeah, asante.
Ndio.
Huwa naona wakati mwingine wengine huwa wanafunga kabla ya siku yenyewe ya Maulid.
Ndio.
Inakuwa na maana gani katika ule mfungo? Mtu anafunga kabla ya kufika ile siku yenyewe.
Siku ambayo imepangwa Kwamba Muislamu anaweza kufunga kwa maana hiyo ya kuwa ndiyo mtume kazaliwa, ni siku moja tu, ni siku ya Jumatatu, na hii ni Jumatatu ya kila wiki.
Okay.
Kila wiki Muislamu anafunga Jumatatu, ni sunna. Anafunga kwa nini? Ni kwa sababu mtume alifunga, na alifunga kwa maana ya kusherehekea kuzaliwa kwake. Kwa hiyo Waislamu huwa wanafunga kwa maana hiyo. Ikitokea siku ya Maulidi kama leo, lakini siku hii ya leo ni Jumanne, kama hivi leo Jumanne na sio Jumatatu, siku hii imeangukia kwa sababu masiku yanabadilika kila mwaka.
Yeah.
Haiwezekani Jumatatu leo ya Jumanne leo na mwakani iwe ndio Jumanne leo kama siku ya leo ya tarehe ya leo. Kwa hivyo ikitokea siku ni ya Jumanne kama hivi, hafungi mtu, kwa sababu mtume hakufunga siku ya Jumanne. Aliyoichagua kufunga kwa lengo la kufurahia kuzaliwa kwake ilikuwa ni Jumatatu. Leo kwa mfano ingekuwa leo ni jana, jana ndo siku ya leo ya Maulid Day, basi ilikuwa ni kufurahi sambamba na kufunga, ni sunna, kwa sababu mwenyewe mtume kafanya hivyo.
Okay.
Unafahamu? Kwa hiyo wale wanaofunga kabla, maana yao ni hiyo, ni kuungana na mtume kusherehekea kuzaliwa kwake kwa kufunga, na siku ni maalumu, siku yenyewe ni Jumatatu.
Jumatatu. Sherehe za kuzaliwa Mtume Muhammad leo ndo zinakuisha au huwa zina mwendelezo?
Ndio kwa maana ya maelezo niliyoyaeleza, hizi zina muendelezo. Zina muendelezo kwa sababu kumsherehekea mtume ni kila siku. Muislamu katika maisha yake anatakiwa kuingiza kwenye hisia ya moyo wake kwamba mtume yupo na anatakiwa kufurahiwa kwamba alizaliwa. Hiki ni kitu cha kudumu, cha kudumu kwa Muislamu. Haiwezekani iwe mtume anafurahiwa sikuzaliwa siku hii moja na yakawa imekwisha, kwa sababu yeye cheo chake na thamani yake na hadhi yake ni tofauti na sisi.
Moja.
Sisi bwana Kilala na mama yangu hapa, ukisherehekea birthday yako leo unaachana na hiyo hadithi mpaka mwakani tena. Na sasa utakuwa na mtume akiwa hivyo, atakuwa naye mtume naye kama bwana Kilala, wakati ni tofauti kabisa. Kwa hivyo Muislamu anayejua thamani ya mtume, kila siku ni siku ya kumfurahia mtume kuzaliwa kwake, kila siku. Lakini kwa nini specific? Kwa sababu gani? Lazima twende pamoja. Dunia ina mambo mengi, ndio Mwenyezi Mungu alivyosema, inna sa'yakum la shatta, shughuli zenu wanadamu ni tofauti. Unafahamu? Kuna mtu very busy, akiamka asubuhi anakwenda kazini, anarudi usiku, hana hiyo time ya kufanya chochote kwa ajili ya kumfurahia mtume. Kuna mtu ni mfanyabiashara intercontinent, anatoka bara hili anakwenda bara jingine, kashughulika na biashara zake. Ina maana imebidi iwepo siku maalum ambayo tutaungana sasa wote, wale waliokuwa bize, wale waliokuwa na nafasi, iwe ni siku yetu ya pamoja kama nchi, siku ya pamoja kama Waislamu kidunia. Jamani, basi leo kwa kuwa hasa ndo siku yenyewe alozaliwa, hebu tupunguzeni mengine, tukutaneni, tukumbushaneni, tuambianeni kuhusiana na mtume, kama tunasherehekea kwa level hiyo, kwa mustawa wa ulimwengu, kwa level ya kinchi.
Yeah.
Ndio maana ya kuwa na siku specific. Ukiacha hivyo, siku zote ni siku za kumfurahia mtume.
Siku zote za kumfunia mtume.
Ndio.
Vido na jambo hapo ama na mimi niulize kitu.
Uliza.
Haya.
Karibu.
Nikushukuru kwa maswali mazuri ya Vida pamoja na maelezo yako.
Ndio.
Hakika asingekuuliza swali kwamba ni wote wanasherehekea, mimi nilikuwa nikuulize hilo swali.
Ndio.
Ni kama vile alinisoma na swali gani yake aliuliza swali, kwa sababu nimekuwa kama swali nataka niulize.
Sawa.
Nataka kufahamu kwa kuwa siku hii leo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumtangaza na kumzaliwa, ni vyema tukamfahamu huyu.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sawa.
Tunaposema kwamba tunaambiwa tunatakiwa tuendelee kuhubiri, watu wajue habari njema, watu wamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani huyu na wakati gani alipata utume, ili watu wamfahamu na kumtambua.
Ndio. Sahihi. Ndio. Sawa.
Inawezekana kuna mtu leo kupitia kipindi hiki ndio akasema, jamani, shehe uko wapi? Mimi nataka uniongoze na mimi niwe Muislamu safi kuanzia leo. Hebu tumzungumzie huyu tafadhali.
Inshallah. Na kwa maelezo haya basi Mungu abariki Bwana Kilala, uwe ndio Muislamu wa kwanza kwa shughuli ya leo, alafu uingie moja kwa moja.
Yeah. Inshallah. Inshallah.
Tunapozungumza habari inayomhusu mtume, kimsingi tunazungumza habari kubwa.
Yeah.
Tunazungumza jambo kubwa ambalo haiwezekani kwa namna yoyote ile kukamilisha mazungumzo yanayohusiana na yeye. Lakini ni vizuri tukachukua point chache zitakazosaidia kuelewa.
Ndio.
La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi. Ni kiongozi kwa maana gani? Kwanza, yeye ni mtume wa mwisho kwenye orodha ya mitume ambao Mungu aliwatuma kwenye hii dunia. Kwa misahafu ya Kiislamu na kupitia mafundisho yake mwenyewe, mtume ametuma hapa duniani, Mwenyezi Mungu ametuma mitume 124,000.
Mitume
124,000.
wengine tuwasikia hao, eh?
Hamwasikii, lakini nafasi ikiwepo tutawataja wote. Wote wanatajwa na wote wameandikwa. Hakuna mtume ambaye hajaandikwa taarifa yake.
Na kila mmoja alifanya kazi yake kutokana na wakati wake.
Alifanya
Aha, wengi. Vida unasikia hiyo.
124,000. Sasa 24,000.
124,000. Sawa sawa.
Na hawa mitume wa mwisho kutumwa ambaye baada yake hatokei mtume mwingine ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo mtume wa mwisho. Hakuna mtume anayekuja baada yake, na ndiyo imani sahihi kabisa ya Muislamu. Muislamu kimsingi haruhusiwi kuamini kuwa baada ya Mtume Muhammad kuna mtume mwingine. Muislamu akiamini hivyo, yani baada ya mtume kuna mtume mwingine anakuja, anakuwa kashaiharibu imani yake na anajitoa sasa kwenye Uislamu wenyewe.
Kwani sasa tunajuaje Mungu kama atamtoa? Akatoa hao wote.
Ndio
Alisema huyu ndio wa mwisho. Alitamka.
alisema kwenye sura ya 33, alisema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Anayesoma msahafu anapiga mstari hapa kwenye wa khataman nabiyyin. Muhammad ni mtume wa Mungu na ndiyo wa mwisho wa mitume. Haya ni maneno ya msahafu wa Mwenyezi Mungu aliyemtuma mtume.
Okay.
Kwa hivyo Muislamu kuamini kuna mtume mwingine ni kwenda kinyume na msahafu, ni kwenda kinyume na Qur'an, na ataharibu imani yake. Kwa maana hiyo Mtume Muhammad ndiyo wa mwisho. Wa mwisho kwa maana ya wa mwisho kutumwa. Baada yake hatotumwa mtume mwingine. Lakini kumbe yeye ndiyo wa kwanza. Wa mwisho kutumwa tu, lakini yeye ndiyo wa kwanza. Mtume ndiyo wa kwanza kwa maana hata ya kuumbwa. Ni kupitia mtume ndiyo alikuwa malighafi ya kuumbwa kila kitu, kwa maana ya misahafu ya Kiislamu inavyosema. Cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba kabla hajaumba chochote, aliumba nuru. Nuru ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni mwanga. Mungu kwanza aliumba mwangaza, kwa sababu kiza hakitakiwi, unaotakiwa ni mwanga. Huo mwanga unaitwa nuru. Hiyo nuru hiyo ndio nuru ya mtume. Kwa cha kwanza uliumbwa mwanga wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupitia hiyo nuru ya mtume ndio ilikuwa malighafi ya kuumba viumbe wote wengine. Kwa maana hii sasa mtume anakuwa wa kwanza kwa kuumbwa, maana vyote vimeumbwa kwa nuru yake, na anakuwa ni wa mwisho wa kutumwa. Huyo ndo mtume tunaomzungumza hapa. Lakini kitu cha msingi hapa lazima ifahamike, kiongozi huwa anaandaliwa. Kiongozi hatokei tu akazuka kama chafya. Chafya ndio inazuka ghafla, lakini kiongozi lazima aandaliwe.
Hazuki kama chafya.
Azuki kama chafya.
Kiongozi kama chafya.
Au chafya yenyewe sasa ya wakati wa corona.
Sasa tatizo hili.
Unakimbiwa.
Lazima kuwe na matayarisho ya kumwandaa kiongozi.
Ndio.
Na mtume ni kiongozi wa ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu alimtayarisha. Alifanya matayarisho mazuri Mwenyezi Mungu kumwandaa huyu kiongozi. Matayarisho mazuri, toshekeni na vitu viwili, ninyi na watu wanaonitizama kwenye hii dunia. La kwanza, mtume ametokana na kizazi ambacho uko nyuma kabla ya kuzaliwa kwake mpaka mwanzo wa dunia, kizazi cha mtume ambacho kimeendelea mpaka kuja kuzaliwa yeye, hakuna mtu kati yao aliyetuhumiwa na uzinzi. Mwenyezi Mungu aliamua hii dunia ijae wanadamu, wanadamu waje na wajae, na watu wameambiwa oaneni ili mkazaane mpate kuwa wengi. Sasa wanapatikanaje watu? Kuna kupatikana watu kwa halali, kwa namna ambayo upatikanaji huo Mungu anaridhika, na kuna upatikanaji wa wanadamu wa haramu ambao Mungu haridhiki. Wanaridhika tu wale wenyewe wanaotengeneza hiyo production, lakini mwenyewe Mungu anakuwa hafurahi. Na hili lina
Lakini katika kwenye kumtengeneza huyo huyo ambaye anazaliwa ambaye Mungu afurahi, ndio huyo alafu huyo ndio anakuja kuwa shehe, mtume, anaweza kuwa anayekuja kuwa mchungaji, huyo huyo
Ametengenezwa na Mungu lakini.
hiyo haina shida.
haina shida.
Haina shida kwa sababu Mwenyezi Mungu ametengeneza mchicha kama mboga mtu ale, lakini pia katengeneza majani ya mchongoma. Yote katengeneza. Kwa nini ukianza kula huendi kuchukua majani ya mchongoma, sasa unachagua mchicha? Ni kwa maana ya kwamba vyote katengeneza Mungu, lakini hakusema vyote vitumiwe. Hapa nitakupeni elimu na watazamaji wanisikie.
Ndio.
Mwenyezi Mungu alivyokuumba Bwana Kilala na mimi na mama yangu hapa, ametupa viungo vya miili yetu. Viungo vya mwanadamu, kuna viungo vina pande mbili na kuna viungo vina upande mmoja tu. Tafafanua kidogo.
Ndio, karibu.
Macho alokupa Mungu yana pande mbili, hayana upande mmoja. Macho yako yana double entry.
Yaani macho yako yanaweza kufumba na kufumbua. Kuna upande wa kufumba, lakini kuna wakati upande mwingine unayafumbua. Hizo ni pande mbili. Unanielewa?
Ndio.
Kinywa alichokupa Mungu kina pande mbili, kwa sababu kinafumba na kufungua. Mikono yako ina pande mbili, inafunga na kufungua. Na kuna viungo vina upande mmoja tu kama pua na masikio. Maana yake nini? Macho yako kwa sababu yana pande mbili, sio kila kitu uone. Vingine unaruhusiwa kutazama, vingine huruhusiwi. Macho yako mwenyewe. Usitumie upande mmoja tu ukawa kila kitu unaona. Kingine usitizame.
Kwani kuona, samahani kutazama, okay.
Kutazama. Ndio.
Kutazama ni hiari.
Ndio.
Ni hiari?
Kutazama. Kutazama ni amri.
Kwa sababu ukisema kuna vingine utazame na vingine usitazame, naweza kuwa nimekaa hivi vikapita, sasa mimi nitasema ndio vinapita, kuja nifumbe macho. Sitakuona.
Sasa sahihi. Iko tofauti kati ya kuona na kutazama. Kuona ni kuona tu, kinachofaa kisichofaa, kwa sababu macho yanaona tu. Kutazama ni kudraw attention. Sasa hiki unakifuatilia. Let's say imepita gari hapa, unakwenda nayo unaifanyia assessment ya kumbe na hii Prado, hivyo ndio unatazama. Sasa hivi aliyekaa kwenye TV hapa, popote aliko duniani, huyu anatutazama.
Anatazama.
Lakini aliyopita tu anakwenda kwenye friji kuchukua soda, huyo kaona tu, hajatazama. Unanielewa? Kwa hivyo kwenye kaona kipindi kipo,
Kaona bila kutarajia.
Kaona tu kipindi kinaendelea, hajashughulika.
kipo hajatazama. Lakini aliyekaa kwenye kiti akafanya hivi, huyo kaamua kutazama.
Kama Nita umekaa hapo kabisa umeamia
Sahihi.
Nita atakuwa anatazama.
kutazama.
Sasa macho ya mtu yana pande mbili, kuna mambo atazame, mengine asitazame. Hata kwa logic ya kawaida tu, ukiwa umekaa ukamuona mamako au mama mkwe wako, katika watu unaowaheshimu sana, nguo yake iliyomstiri mwili wake imekaa vibaya, na kwa hiyo inaruhusu sehemu ya mwili wake usiofaa kuonwa, sasa unaonwa. Logic ya kibinadamu inasemaje? Utaendelea kutazama au utaacha?
Utaacha.
Utaacha.
Utaacha, kwa sababu kile sio kitu cha kutazama, inabidi uache. Unanielewa?
Sahihi.
Hii ndio macho. Lakini na mdomo ni hivyo. Kinywa chako kifungue useme, mengine fumba mdomo usiseme. Pua ina upande mmoja tu, pua haifumbi na kufumbua. Pua yako itumie kunusa utakacho, nguvu yako tu. Yaani pua yako una nguvu kiasi gani? Kama unaweza kwenda kaa bafuni kutwa nzima, harufu ile inakufurahisha, ni paa yako mwenyewe tu, kwa sababu pua ina pande hii,
Moja.
Moja.
ina upande mmoja. Nini maana ya haya maneno? Maana ya haya maneno ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametayarishwa kuwa kiongozi, ametayarishwa. Na katika matayarisho yake, chain ya kutoka baba yake mpaka mwanzo wa dunia, hakuna aloproduce kizazi kwa njia ambayo Mungu haruhusu. Kutoka mtume mpaka mwanzo wa dunia, wale wanaohusika kwenye familia yake mpaka kuzaliwa kwake, hakuna aliyetuhumiwa uzinifu. Wote walipata kuingia kwenye mahusiano kwa njia ambayo Mungu haimkasirishi.
Aha, hapa sasa nataka kufahamu, nataka kuelewa. Manake tunamzungumza Mtume alaihi wasallam kwenda huko nyuma mpaka mwanzo wa kizazi chao, hawa wote hawakutuhumiwa udhinifu wala hawajai sijui tumia hilo hilo neno litakavyo kama lilivyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hii inatufundisha nini? Kama tumezaliwa kwenye familia ambazo babu huko alishachepuka, bibi naye alichepukaga, sijui kwa baba mkubwa huko, hichi kizazi kinakuwa kizazi, yani kuna madhara yake nini?
Tunachokisoma hapa ni hayo matayarisho ya Mungu kumtayarisha mtume wake kama kiongozi.
Mtume ndio.
Kiongozi ni kama taswira ya jamii, anatakiwa kuwa safi sana. Anatakiwa kuwa safi sasa na awe safi alikotoka. You know, kiongozi awe safi kwa hivi tunavyomuona leo, lakini awe safi kwenye asili yake. Kusiwemo baadhi ya pointi kwenye asili yake huko nyuma ambazo hazitajiki vizuri. Kiongozi awe msafi, ikisomwa historia yake inapendeza. Ndio Mungu alivyomwandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimpitisha kwenye familia ambayo wote wamezaliwa kwa namna inayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Mwenyewe Mtume anasema ulidtu min nikahi la min sifahi, mimi nimezaliwa kwenye familia ya ndoa na sio kwenye familia ya uzinifu. Haya yalikuwa ni matayarisho ya Mungu kumwandaa kiongozi huyu, kwa sababu kiongozi anaandaliwa.
Mimi
Yeah.
da.
Yaani hapa da sio kuuliza swali ukaonekana sijui vipi.
Unaguna kwanza.
Mimi nauliza kitu kimoja. Swali linaweza likawa kama controversial fulani.
Uliza swali.
Tunasema kiongozi anapaswa kuwa swafi.
Ndio.
Alikotoka na mpaka sasa.
Sahihi.
Kwamba yeye ni swafi.
Sahihi.
Na huyu kiongozi ambaye leo hii kwa mfano hapa tuna viongozi wa kidini, wa Kiislamu, wa Kikristo na dini zinginezo labda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote wale tunawaita kama viongozi wa kidini, kwa sababu mimi nikiwa wa dini fulani naamini huyo ndio kiongozi wangu wa kidini.
Sahihi. Sahihi.
Ukisoma maandiko, sijasoma Qur'an, lakini nimesoma Biblia kidogo kwa sababu ni Mkristo. Ukisoma maandiko ya Biblia, habari unazozisikia utasikia viongozi wa miaka hiyo walikuwa wana wengine wako wasafi, wako wengine pia walifanya vitu ambavyo havijakaa vizuri. Lakini leo hii tunazungumzia viongozi wa kidini wasafi. Na tuna viongozi wa kidini wa sasa hivi, tukiwacha hawa wa zamani, wa sasa hivi. Kimeshindikana nini? Leo hii tunapata viongozi hawa ambao kiongozi, mpaka kusema wewe na kiongozi wa dini kweli, wewe mwenyewe unaanza kujishtukia. Lakini miaka hiyo walikuwa na wakasimuliwa stori zao, lakini walikuwa binadamu tu kama tulivyo mimi na wewe, damu na nyama. Lakini wao haya matendo hawakuyafanya. Hawa sasa hivi baadhi yao wanayafanya. Kitu gani kimekosekana? Yaani kwa nini hawa wanafanya alafu wale hawakufanya? Hawa wamekosa nini au hawa wana nini wale wengine hawakuwa nacho?
Jibu la swali lako analitoa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo tunamshangilia. Anayo majibu safi kabisa ya hili swali unaloliuliza. Wanaorejea vitabu vya Kiislamu wanaweza kurejea kwenye kitabu kinaitwa Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari, Kitabul Fitan, watamkuta Mtume anaeleza wazi. Anasema, la ya'tikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Tafsiri rahisi ya haya maneno ya Mtume ni kwamba hautokuijieni wakati, hazitokuijieni zama, isipokuwa zama zitakazofuatia zitakuwa ni mbaya zaidi kuliko zilizopita. Maelezo ya Mtume ni kwamba wakati ukifika kama huu tulionao sasa, matarajio ni kwamba wakati utakaofuata baada ya huu wa sasa, ule utakuwa mbaya kuliko huu tulionao sasa. Kwa mantiki ya maneno haya, tukienda mbele hatupandi, tunashuka. Tunashuka kwenye kila kitu. Tunashuka kwenye imani. Imani za watu wote waliopo sasa kamwe hazilingani na imani za watu wa zamani, kidini na kijamii. Huwezi kumpata Muislamu aliyekuwepo wakati wa Mtume anaitwa sahaba akawa analingana na Muislamu aliyopo sasa hivi kwa imani. Tunashuka na wala hatupandi. Lakini tunashuka vile vile kwa ustaarabu. Ustaarabu wa watu waliopita huwezi kamwe kuulinganisha na ustaarabu wa watu wa leo. Hatupandi, tunashuka. Hofu ya Mungu na ucha Mungu kwa ujumla, hatupandi, tunashuka. Hata adabu za watu tu kuheshimiana kwenye jamii, hatupandi, tunashuka. Kwa umri wa sisi tuliokaa hapa, tukirejea tu kwa wazazi waliotuzaa sisi, utakuja kuona kiwango cha adabu walizokuwa nazo kwa wazee wao kabisa huwezi kulinganisha na adabu zetu sisi leo. Nitakupeni mfano. Ni jambo la kidini lakini pia ni jambo la kistaarabu kabisa, na wazee wetu nyuma walifanya. Wakati wa zamani, mtoto katika nyumba akizaliwa sio mtoto wa nyumba ile tu, ni mtoto wa jamii nzima pale inayomzunguka. Lakini na huyo mtoto anavolelewa, ikitokea vijana au watoto wanacheza mahala, akapita mtu mzima anayewazidi umri, amebeba kijimzigo mkononi, kama sio wote, mmoja wao atatoka katika wale vijana ende akampokee mzigo huyo mzee anayepita, regardless awe anamjua au hamjui, badhali tu ni mtu mzima. Alikuwa na haki ya kupokelewa alichokibeba, asindikizwe mpaka afike mahali aamue yeye, basi mwanangu, asante, rudi hapa, inatosha. Asiposema hivyo, huyo kijana atampeleka mpaka kwake. Hilo leo halipo hata kwa kuekti kwamba kuna kijana anampokea mzee mzigo wake. Na kusema kweli, kwa kuwa halipo, hata huyo mzee wa leo akiona kuna kijana anamfuatilia nyuma nyuma, anataka kupokea begi lake, atamkimbia, atajua huyu mwizi tu.
Unajua kibaka huyo.
Maana yangu nini? Kwenye kila kitu hatupandi, Tunashuka. Kwa hivyo yoyote atakavyokuwa, awe ni kiongozi wa kiimani wa zama hizi, hawezi kulingana na viongozi wa imani wa zama zilizopita. Awe ni mtu wa kawaida wa zama za leo, hawezi kulingana na mtu wa kawaida wa zama zilizopita, kwa sababu kila tukienda mbele hatupandi ila tunashuka.
Sasa shehe hapo.
Sasa kama ni hivyo sisi tuna dini kweli? Basi
Sasa kama ndio unajua sasa kama leo hii karne mbili zijazo huko unaona
itakuwaje? Yaani
Nimeshasema huko tunakokwenda ndio balaa zaidi kuliko tulipofika sasa hivi.
basi sisi hatumwamini Mungu kama ni hivyo.
Tunamwamini kwa kiasi chako. Wewe unacho kiasi cha imani cha kiasi chako kwa zama. Unajua kuna kanuni inasema man asha fi ghairi hinihi mata kaiban, atakayeishi zama sio zake atakufa kwa kihoro. Yaani ukiamua ukaishi leo lakini ukaishi sio zama hizi, ukawa bwana Kilala leo ni ya 2021, ukaamua leo kuishi maisha yaliyokuwepo 1945, utakufa kwa kihoro, kwa sababu maisha ya aina ya 45 leo hayapo tena.
Hayapo.
Utajikuta unakufa taratibu tu mpaka utamalizika kabisa.
Haya, shehe ulikuwa unazungumzia shehe, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni ametoka kwenye kizazi gani na usafi wa hicho kizazi unakizungumza.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio sahihi.
Hebu tuendelee tena mbele kidogo.
Nilikuwa naendelea mbele katika yale matayarisho ya kwamba kiongozi anaandaliwa.
Naomba tukupate uzungumze mtiririko mpaka itapofika saa 3:15.
Sawa sawa,
Saa 3:15 tutakaribisha watazamaji.
asante.
Video utakuwa sawa?
Yes, nitakuwa sawa, nitakuwa sawa.
Alafu saa 3:15 watazamaji naona washaanza kupiga piga
Na wenyewe watapata
Sawa
simu, na wenyewe wapige simu kuzungumza.
nafasi.
Tukubaliane tutatoka hapa saa 3 kamili, saa 4 kamili.
sawa, hamna tabu.
Au kuna na tukitoka hapa tunaenda kumega wote. Najua umealikwa sehemu. Nitasafiria nyota.
Karibu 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 karibu.
Haya, karibu tuendelee.
La pili ambalo ningependa kulizungumza, kiongozi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitayarishwa na Mwenyezi Mungu kwenye kitu kikubwa sana, nacho ni kumtegemea Mungu tu. Mungu anataka ategemewe na sisi viumbe. Tunapoamua kutegemea, tumtegemee Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na huyu kiongozi Mungu alivyomtayarisha sallallahu alaihi wasallam, alimtayarisha amudu kuishi maisha ya kumtegemea Mungu tu na sio kutegemea wengine, kwa sababu ukimtegemea mwingine, iko siku moja ulomtegemea atakutupa mkono. Lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu hakutupi mkono hata siku moja, muda wote utaendelea kuwa naye. Alitayarishwa vizuri eneo hili. Matayarisho yalikuwa hivi: nguzo namba moja ya mwanadamu ambayo inategemewa kwenye maisha yake, kusema kweli, ni baba.
Ndio.
Baba ndiyo nguzo ya kwanza ya maisha ya mwanadamu, sio?
Ndio.
Nguzo hii ilikatika, ilikatwa wakati mtume mwenyewe hajazaliwa. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume angezaliwa angekuwa ndiyo mtu wa kwanza anayemtegemea, baba yake amefariki, yeye mwenyewe yuko tumboni. Kwa hivyo, kwa maneno rahisi, mtume na baba yake hapa duniani hawakuonana, watakwenda kuonana huko tunakoelekea.
Yako.
Nguzo ikabaki ni mama. Mama akamlea mwanawe, yani mtume kalelewa na mama yake, ikabaki ndiyo nguzo yake, akiwa ni yatima, hana baba, akabaki mama. Mama amemlea kwa miaka michache sana, na mama akafariki. Mama yake mtume akafariki kwenye muda wa miaka michache baada ya mtume kuzaliwa. Akabaki mtume yatima, hana baba wala hana mama. Anatayarishwa aje kumtegemea Mungu tu na sio maana nguzo zinakatwa. Huyu mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na babu yake. Babu mzaa baba yake anaitwa Abdul Muttalib. Mtume anaitwa Muhammad bin Abdallah bin Abdul Muttalib. Babu yake akachukua dhamana ya kumlea mtume. Amemlea kwenye miaka isiyovuka 9, miaka 8 takriban, na huyu babu naye akafariki, na hiyo nguzo ikakatika. Yaani zile nguzo za mtoto zinazodhamini ukuaji wake, ustawi wake, maisha yake kwa mtume zilikwenda zinakatika akiwa mdogo. Maana yake ili abaki maisha yake yanamtegemea Mungu tu. Kutoka hapo alilelewa na baba yake mdogo.
Baada ya babu.
Baada ya babu, ndugu wa baba yake anaitwa Abu Talib. Abu Talib akamlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameendelea kumlea mpaka ikafika wakati anapewa hiyo dhamana ya utume. Amepewa dhamana ya utume, yupo kwenye utizamaji wa huyu baba yake mdogo anaitwa Abu Talib.
Akiwa na umri gani?
Mtume amepewa utume akiwa na miaka 40. Amepata utume akiwa na miaka 40. Yuko chini ya ulezi wa huyu babake mdogo ambaye naye baadaye alikufa. Lakini kuna nguzo nzuri ambayo mtume alipewa na Mwenyezi Mungu, nayo pia ilikatika. Ni mkewe. Alipofika miaka 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa.
Alimoa mwanamke mwema sana anaitwa Khadija bintu Khuwailid. Huyu Bi Khadija kwa bahati nzuri, na Waswahili wanasema hakuna bahati mbaya, ikiitwa bahati lazima iwe nzuri tu.
Iwe nzuri.
Khadija alikuwa ni mwanamke tajiri. Mwenyezi Mungu alimpa utajiri mkubwa sana. Kwa hivyo Mtume akaingia kwenye nguzo nyingine ya mke, mke mwema, mke bora, mwanamke bora sana, lakini vile vile ana mali. Unaweza kuona kama imekuja nguzo nyingine hapa.
Akamtegemea mke sasa.
Sasa akakaa na mkewe.
Afu hii kumbe kuwa mke tajiri mwenyewe inakaa nao sunna hii.
Hii tutaieleza sababu
Tueleza.
inaonekana kama ndio lengo kubwa la vijana wa sasa. Lengo kubwa ni hilo.
Hapo tunasema vibaya, mbona kumbe sawa?
Tutaeleza hapa mpango ukoje.
Mpango uko.
Tajiri alikuwa mkubwa eti mke wake?
Alikuwa na miaka 40. Tofauti ya Khadija na Mtume ni miaka 15. Mtume anapooa ana miaka 25 na mkewe ana miaka 40.
Miaka 25.
Kwa hivyo wale vijana wanaoona ni sunna wakaoe mke tajiri wazingatie vile vile na umri, wakaoe na bibi kizee.
Sawa.
Awe kweli tajiri, lakini ili sunna itimie pia awe mtu mzima.
Mtu mzima.
Sasa mtu mzima, kwa mfano, samahani nakukatisha, lakini let's say kijana na miaka 30 akamwoa mwanamke tajiri mwenye miaka 45, si ni sawa?
Naam. Ndio.
Kwani lazima awe mzee kabisa?
Karibu kuwa ni sawa. Hapa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba mwanamke aliyekupita kwa miaka 15 ana uwezo wa kukuzaa.
Miaka 15.
Na 15 unaweza kuwa mwanao.
Sasa
Anaweza kuwa mamako.
Shehe, nisaidie kitu hapa.
Ndio.
Maana naona umechora hapo.
Nimechora kidogo, nilikuwa najaribu kuoanisha hapa.
Ndio.
Mtume Muhammad alikuwa miaka 25.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mkewe akawa miaka 40.
Ndio.
Lakini pia ana uwezo.
Ndio.
Tuweke pembeni swala la uwezo, ni tunye nani. Tunazungumza hapa maadili ni kwamba ya wakati ule na wakati huu tunavyokwenda huku chini yanaporomoka.
Ndio.
Sasa huyu mwenye miaka 25 anakwenda kumuoa miaka 40. Haya ni maadili kweli?
Makubwa, mazuri. Na ukitaka kujua ni mazuri ni kwamba kimsingi kwa historia ilivyo, aliyeanza kumpenda na kumtaka mwenziwe kati ya Mtume na Bi Khadija hakuwa Mtume.
Aha.
Bi Khadija ndo aliyevutiwa na tabia nzuri za Mtume, ndiye aliyevutiwa na maadili mema ya Mtume. Kwa hivyo yeye ndo alotengeneza mpango wa kwamba huyu bwana aje kumwoa.
Lakini sasa mbona sasa hivi wako mama wanapenda hivi na tunaita ndo sugar mami?
Mbona sasa hivi tunakataa sasa? Tabia mbaya, sijui wamependa dogo dogo, mbona tunawapa majina mabaya?
Mama anapenda tu godogo yule.
Kama hichi kiti ni sawa.
Huyo mama huyo wa sasa akiwa atampenda mtu mwenye umri kama wa Bwana Kilala, lakini akampenda kwa lengo la kuwa awe mume wake ili aepukane na kwenda fanya machafu, hili ni jambo jema sana, ni jambo jema linabarikiwa na Uislamu. Linalobughudhiwa ni huyo mama mtu mzima akamtafuta kijana mdogo kwa ajili ya kufanya uhuni, hilo halikubaliki.
Aha.
Lakini kama lengo ni kufanya ndoa, waishi maisha yanayobarikiwa na Mungu, umri sio shida.
Umri sio shida. Age is nothing.
Para namba.
Bado namba, yes.
Tuendeleshe wako.
Unafahamu? Bi Khadija amebahatika kuzaa na Bwana Mtume watoto 7. Amezaa naye watoto 7, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa huyu Bi Khadija akawa ndio mtu na ndio mwanamke wa kwanza kukiri na kuamini kwamba Mtume sasa ni mtume, kwa sababu Mtume alipopewa utume alipata resistance, watu walimpinga, walimpinga wazi, na ndio tabia ya binadamu. Binadamu anataka utumie nguvu kubwa sana kumshawishi aamini ulicho nacho.
Wanasema mtume hakubaliki kwao.
Unaona maneno hayo? Na Mtume hakukubalika kwao, na walioanza kazi ya kumpinga wa kwanza ni watu wa nyumbani kwake, wakampinga.
Yeah.
Lakini wa kwanza kumtetea na kuthibitisha kama we ni mtume ni huyu Bi Khadija, ndo wa kwanza alomtetea mume wake, na alhamdulillah anayo mali. Kwa hivyo ikawa kama nguzo nyingine imepatikana, ndio pointi yangu hiyo. Bi Khadija naye baadaye akafariki, akabaki mtume peke yake. Sasa akafariki Bi Khadija, ile nguzo iliyokuja nayo Mungu akaikata.
Lakini akamwacha vizuri mtume. Ana watoto 7 na mali.
Bwana Kilala, hii mali umeizungumzia kwa uzito mkubwa sana.
Unajua
Tena anasema hivi akamwacha vizuri na mali. Yaani hela nazo.
nachosema unajua kumtegemea, unaweza usimtegemee mtu ukategemea vitu. Mimi leo hii ningeweza nisiwe sina wazazi, lakini kana kiburi nategemea zaidi fedha zangu nazo.
Ndio. Ndio.
Yaani fedha ninaziona mimi ndio kaziabudu zaidi kushinda kumwabudu mtu awe Mungu.
Ndio.
Niko wako watu hivyo che.
Ndio.
Nakosea? Ndio maana nikasema kaachwa vizuri. Hasa hapa nataka mategemeo yangu niambie aliishi vipi na utajiri wake sasa. Alioachwa na Bi Khadija.
Wakati ule Bi Khadija anakufa, kiasi kikubwa cha ule utajiri haukuwepo tena.
Okay.
Kwa sababu mali ya Bi Khadija aliamua itumike na mumewe kwa ajili ya kufanya dini ikue. Yani ilitumika mali kwa ajili ya kuihudumia sana dini.
Ah.
Kwa hivyo mpaka Bi Khadija anafariki, kiasi kikubwa cha huo utajiri kilikuwa ni kama hakipo tena. Na huo ndio mpango wa Mungu, ili pia mtume asiendelee kuishi akitegemea mali. Kama ambavyo zile nguzo za wanadamu zinakatwa, na nguzo hii ya kutegemea mali pia ilikatwa.
Inapotea.
Na tuna maneno katika dini, wanachuoni wanatuambia mtume alipewa hiari. Tunaambiwa khuyira nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina ithnaini. Aliambiwa mtume achague awe mtume na mfalme au awe mtume na mtu wa kawaida. Chagua, na aliyemchagulisha ni Mwenyezi Mungu. Chagua uweje, unataka kuwa mtume halafu mfalme, au unataka kuwa mtume na uwe mtu wa kawaida? Mtume alichagua akasema, nataka niwe mtume na mtu wa kawaida, ili iwe siku moja napata chakula na shiba nashukuru, na siku nyingine nakosa chakula navumilia, kwa sababu anayeshukuru na anayevumilia hawa wote ni watu wa peponi.
Kawaida.
Mtume alichagua hivyo. Kwa nilikuwa najaribu kuonesha hapa zile nguzo ambazo binadamu angeweza kuzitegemea kwenye maisha yake, Mwenyezi Mungu alikwenda anazikata zote kwa huyu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo abaki ni kiongozi anayemtegemea Mungu tu, na ni sifa moja kubwa kwa mtu anayepewa dhamana ya kuongoza dunia nzima. Sifa kubwa sana awe anaishi akimtegemea Mungu kuliko kutegemea wanadamu. Hii ilikuwa ni preparation ya Mwenyezi Mungu kumwandaa huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ulisema Bi Khadija alitoa ushuhuda wa kwamba huyu ni mtume.
Ndio. Ndio.
Alitoa ushuhuda gani kwa mtume ili watu waweze kumuelewa?
Sawa. Siku ambayo mtume alipewa utume hakuwepo nyumbani. Mtume alikuwa na tabia, baada ya kuwa hajapewa utume, alikuwa anachukizwa na mienendo ya watu wa mji wake na matendo yao, ikiwa ni pamoja na kuabudu masanamu, ikiwa ni pamoja na kukithiri uonevu, wale wenye nguvu wanaonea wanyonge, ikiwa ni pamoja na hizo tabia za kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Matendo yale ya jamii halikuwa hayamfurahishi toka akiwa mtoto mdogo. Baada ya kuoa na miaka hiyo 25 30, alijiwekea utamaduni wa kukimbia mjini. Anatoka mjini, katikati ya mji, anakwenda milimani, mapangoni, anakwenda kushinda huko, kwa sababu hapendi kuona yale yanayoendelea katika jamii yake. Kwa alikuwa anakwenda pangoni, na hilo pango liko mpaka leo.
Ah.
Mpaka leo lipo. Anayekwenda Saudia pale Maka, siku moja bwana Kilala nitakupeleka nikwambia alikuwa anakuja kukaa humu.
Tafurahi.
Anakaa humu kwa sababu hapendi kuona yanayoendelea katika jamii kule.
Kamera tumerekodi hiyo, utanipeleka. Iko kwenye kumbukumbu.
Nitakupeleka, usiwe na wasiwasi. Sasa alipofika miaka 40 akiwa umo pangoni, yuko pangoni peke yake, na hasa pangoni mule anafanya kazi kubwa sana ya kufikiri kuhusu Mungu, kuhusu Mwenyezi Mungu. Hivi hawa masanamu wanaoabudiwa hapa kweli ndo wanafaa kuwa Mungu hawa? Maana kama sanamu anakuwa Mungu, je, aliyelichonga sanamu ile naye anakuwa nani? Maana sanamu limechongwa ili. Ikiwa sanamu lina hadhi ya kuwa Mungu, sasa kuna ambaye kalichonga huyu Mungu sanamu na huyu mchongaji wa sanamu, nani hapa mwenye hadhi? Nani hivyo?
Mchongaji.
Mawazo yalimshughulisha, anakaa pangoni kufikiri hivyo. Lazima iko mamlaka kubwa sana ambayo sio sanamu. Hiyo mamlaka ndiyo Mwenyezi Mungu. Anafikiri hivyo pangoni.
Hapo alikuwa bado hajashushiwa kuwa mtume.
Hajapata utume. Alipofika miaka 40, ikafika siku moja akiwa humo pangoni, ndiyo ilikuwa siku yake ya kukabidhiwa dhamana ya utume. Utume amekabidhiwa akiwa pangoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshusha malaika Jibril. Jibril ambaye kwenye imani zenu mnaisema Gabrieli.
Gabriel.
Gabriel.
Akashushwa malaika Jibrili pangoni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuja kumpa taarifa, kuanzia leo ni mtume wa Mungu kwa watu wote wa dunia hii, na baada yako hatoletwa mtume mwingine. Akakabidhiwa dhamana ya utume na kitabu, maana mtume anakuwa na kitabu, na kitabu akaanza kupewa pale pangoni siku ile. Zikashuka aya 5 za kwanza kabisa kwenye Qur'ani zimeshuka pale pangoni. Lakini ile namna ya kukabidhiana yale majukumu ya utume na kitabu kupewa ilikuwa ngumu kidogo, ngumu sana, kwa sababu iliambatana pia na kubanwa. Mtume alikuwa anakamatwa na yule malaika, anabanwa, anateswa, anafundishwa kwa tabu, anabanwa sana mpaka alipata maumivu hivi. Na hapo tunasoma kitu, Kwamba elimu sio jambo jepesi.
Ndio.
Anayefuatilia elimu ajue atapita kwenye njia nyembamba nyembamba sana na ngumu. Haya akafanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametoka pangoni, yeye bado hajajua huyu kiumbe aliyemshukia kama ni malaika. Ingawa aliyozungumza naye alikuwa mambo mema tu na mazuri, lakini ni nani huyu? Ni kiumbe gani huyu? Alikuwa hajui. Amerudi nyumbani kwa mkewe Khadija, hana hali nzuri, anahisi homa. Na alipofika alimwambia mkewe, nifunikeni nguo. Iko sura inaitwa Suratul Muzammil. Zammiluni, nifunikeni nguo. Anapata hofu kubwa sana.
Ndio.
Akafunikwa. Alipofunikwa Bi Khadija akamliwaza mumewe.
Naomba nishikamata hapo, ni waahidi watazamaji kwamba itafika 3:15 na imeshafika.
Sawa. Naam.
Bila shaka tutakuwa na maswali hapa. Mtazamaji karibu sasa, piga simu wewe uliofuatilia mwanzo mpaka tumefikia hapa, uliza swali.
Karibu.
Uliza swali. Kama imani hii haikuhusu na huna swali, acha. Usiulize swali la kejeli au namna gani ukata masihara. Uliza swali ambalo litamjenga Muislamu ambaye anafuatilia kipindi asubuhi ya leo ili aweze kujifunza. Tuendelee tukisubiri simu.
Sawa.
Sura gani umesema akafunikwa?
Suratul Muzammil.
Ndio.
Ya ayuhal muzammil. Kwa sababu Mtume aliwaambia watu zammiluni, zammiluni, dathiruni, yani nifunikeni, nifunikeni. Ana hofu. Ana hofu imemwingia juu ya yule kiumbe alokuja kule pangoni, lakini vile vile anasikia homa, anasikia maumivu, akafunikwa. Sasa mke wake akamliwaza, akaambia usihofu mume wangu, ili sio tatizo, na ninavyoamini kwa hajajua kama ni mtume.
Hapo mke wake hajui.
Mungu hawezi kukudhalilisha, we ni mtu mwema, husemi uongo, wewe hudhulumu mtu, unaunganisha undugu, unawasaidia wenye shida. Kwa matendo haya huyo Mwenyezi Mungu aliyopo hawezi kukufedhehesha, usiwe na wasiwasi. Lakini baadaye Bi Khadija akatoka akenda nyumbani kwa mtu mwingine anaitwa Warakat bin Naufal. Huyo ni msomi wa vitabu vya zamani. Akenda kumuhadithia, mume wangu huyu ameona pangoni ikatokewa na kitu kadha, akamwelezea kile kisa cha kule pangoni. Sasa huyo aliyehadithiwa huyo akamwambia, ikiwa yamemtokea hayo, huyu ameshakuwa mtume. Na huyo aliyemshukia pangoni, huyo ni malaika, huyo anaitwa Jibril, na kuanzia leo mume wako ni mtume. Bi Khadija akawa ndio mtu wa kwanza kuthibitisha utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, tushapata habari wewe ni mtume, na akawa kwanza kumwamini. Nguzo yake ndio mkewe wa kwanza na ndio muumini wa kwanza aliyemwamini, na ndio mtu aliyempa mali yake wakati wengine wanazuia mali zao hawampi. Ndio mtu aliyemzalia watoto wake. Bi Khadija ana cheo kikubwa sana katika historia ya dini hii. Sasa baada ya kuliwazwa, wamerudi nyumbani, kazi ya utume imeanza. Sasa nguzo ya Khadija pia ilikatika, maana naye alifariki.
Alifariki.
Naye akafariki. Akabaki mtume sasa yuko yeye na Mungu tu, hana nguzo tena ya kumsaidia.
Watoto? Alikuwa watoto 7 hapa.
Watoto bado wadogo. Ndio, watoto 7, lakini watoto ndio watoto bado wadogo. Na kitendo cha kutangaza utawala, kutangaza mamlaka, mimi hapa ndio msimamizi, ndio kiongozi, nifuatwe, kitendo hichi kinapata upinzani mkubwa sana, ambacho mara nyingi watoto wako hawawezi, especially wakiwa wadogo, hawawezi kusaidia kitu. Jamii na hasa wengine wanaoleta upinzani ni ndugu wa marehemu baba yake, yani mababa zake wakubwa, baba zake wadogo, ndio wa kwanza kupinga, wakampinga. Sasa hana tena pa kwenda, baba hana, mama hana, unanielewa? Mke aliyemsaidia pia hana, hana mtu anayemsemea, hana mtu anayemtetea, amebaki Mungu tu. Hili pia lilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya Mungu kumwandaa huyu kiongozi.
Vipi viongozi waliokuwa pale? Maanake leo hii mimi nikiamka asubuhi nikamwambia mimi ndio kiongozi hapa, kuna kiongozi wangu nyumba kumi, kuna katibu kata, kuna mkuu wa wilaya, kuna rais wa nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi naamka mimi jamani, wale wengine wa kawaida, afu walimchukulia vipi?
Wako pia viongozi wengine tu wa kawaida wa kidini pia.
Hao ndio walioongoza kikamilifu kampeni ya kumpinga. Ile kampeni ya kumpinga asikubalike, akataliwe, adharauliwe, walioongoza kampeni hiyo walimpinga.
Kwa hiyo walikuwa hawamwamini, wanamuona Mungu.
Walimwambia wazi wazi, wewe muongo. Wewe muongo, wewe sio mtume, hukutumwa.
Sasa hayo ni maumbile ya kibinadamu.
Ndio.
Hata mimi kesho hapa nikiamka asubuhi nikaja namwambia Vida, bwana mimi mtume, afu mimi kuna mambo yamenitokea leo mpaka kesho, atamba kilala bwana, mimi tunakuotea kila siku hapa bwana wewe
Ndio. Ndio.
Jana tu kwa pamoja tu, we muongo.
kila leo unaamka unaambia umekuwa mtume. Sasa hawa kwa mujibu wa dini wana makosa?
Wana thawabu ama ndio walikuwa wanamuimarisha huyu aendelee kuhubiri zaidi ili watu wamtambue?
Naomba niongeze hapo hapo kwa Kilala kwamba si alikataliwa.
Ndio.
Kitu gani kilikuja kuonyesha kwamba huyu ndiye?
Ndiye.
Sawa. Kwanza nikianza na swali la Bwana Kilala, hawa walioamua kupinga na kuendesha kampeni za kumpinga, hawa walipata thawabu au walikosea? Hawa walikosea sana. Walikosea sana, na walichokosea ni kutotumia akili zao vizuri. Binadamu tumepewa akili. Binadamu hutakiwi kukurupuka tu na kupinga. Likija jambo, likija neno, akija mtu na habari yake, basi usikimbilie kupinga. Unatakiwa kufanya uchunguzi wa kina mpaka ujiridhishe kwenye maamuzi yako. Ikiwa ni maamuzi ni kulipokea, uwe umepokea baada ya uchunguzi wa kina. Ikiwa unaamua kupinga, upinge baada ya maamuzi ya uchunguzi wa kina. Na sisi Waislamu katika Qur'ani sura namba 49 iko aya ya 6.
Sheikh, naomba nipokee simu kidogo ili tuwashirikishe watazamaji wetu.
Ndio.
Kwenye line ya simu, hello?
Halo.
Hello, karibu.
Juma Bilali anaongea.
Juma Bilali, upo wapi na karibu, uliza swali kwa shehe.
Nipo Kimara Temboni, Dar es Salaam.
Ndio, uliza swali tafadhali.
Swali langu nilikuwa nataka nimwambie Sheikh atukumbushe uzao wa Mtume kuanzia pale mababu na mababu zake wa nyuma kabla baba yake, mababu yake, yaani kurudi nyuma kule kama kwa kina Nabii Ibrahim, labda kina Nabii Adam, atueleze uzao wake ulitokea wapi.
Ndio. Aha. Asante, asante sana ndugu yetu kutoka Temboni. Umemsikia ndugu yetu kutoka Temboni.
Nimemsikia.
Karibu.
Kizazi cha Mtume kama kilivyo kizazi cha binadamu yote ni kirefu sana. Na falsafa ya mambo ya uzazi inasema binadamu yoyote ukimuona, hata sisi tulioko hapa, watu wanaomuhusu kwenye nasabu yake ambao wako hai hawafiki hata robo ya ambao tayari wameshakufa. Yaani kimsingi waliofariki wanaotuhusu ni wengi mno ukilinganisha na wachache waliopo. Mfano wake ni kwamba mamangu hapa, huyu ana baba huyu aliyemzaa, na baba yake anaye baba ambaye yeye anamuita babu, na huyo babu anaye baba. Huyu kama amebahatika huyu mama hapa, pengine kama bahati kapata, aliyemwahi ni babu, lakini wengi humwahi baba tu. Kuanzia babu kwenda huko nyuma mpaka mwanzo wa dunia, hao wote hatukuwahi. Maana yake binadamu wanaomuhusu ndugu zake wa damu walio hai ni sehemu ndogo mno ya wale ambao tayari wameshakwenda akhera.
Uko sawa.
Sawa. Sasa na Mtume ni hivyo. Mtume nasabu yake inakwenda kuanzia amezaliwa na mtu aitwa Abdallah. Abdallah kazaliwa na Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kazaliwa na Hashim, Hashim kazaliwa na Abdul Manafi. Unakwenda nyuma mpaka kwa mtu aitwa Adnani. Adnani ukimkuta sasa kwenda nyuma mpaka unamkuta Nabiullahi Ismaili. Ismaili mtoto wa Nabii Ibrahimu. Hii inarudi inakwenda zake mpaka kumkuta Adam alayhi salatu wassalam. Kwa kizazi chake ni kirefu kama kilivyo kizazi cha wanadamu wengine. Ukiwataja hawa waliokaribiana naye, unaanza Abdallah, unakuja Abdul Muttalib, unakuja zako kwa Hashim, kwa Abi Manaf, kwa Kusai, kwa Murra, unarudi mpaka kwa mtu aitwa Adnani. Ukimkuta Adnani, hichi kizazi kitarudi mpaka kimkute Ismaili. Ismaili mtoto wa Nabii Ibrahimu. Chimbuko la bwana mtume kizazi chake kinaanzia hapa kwa Ismaili. Unafahamu? Sasa kwa Ismaili haiwezi kuwa mwisho kwa sababu Ismaili pia kazaliwa na baba yake ni Ibrahimu. Sasa kuanzia kwa Ibrahimu nenda mpaka dunia ilikoanza.
Aha. Majina unataja ndio yale ambayo unataja kwenye Biblia.
Ndio tunasikia kwenye Biblia.
Ndio.
Hawa jamaa wana ujamaa?
Ndio watakuwa nao.
Wana ujamaa. Yaani majina unawataja haya.
Ndio.
Sasa kama undugu wa
Mara nyingi kinachoonekana ni tofauti ya kutamka haya majina kulingana na watu wa imani walivyotofautiana.
Ndio
Kwa mfano, si tunaweza tukamwita mtume aitwa Musa, alafu huko akaitwa Moses, alafu akaitwa Yakubu, mkaita Yakobo, Ibrahimu Abrahamu, unafahamu, ukaita Isa ukamwita Yesu.
Ndio. Moses.
Ni watu wale, ni tofauti ya kutamka tu majina yao.
Ni wale wale. Okay. Sasa tumpokee huyu mtazamaji wetu pa. Hello? Hello?
Habari ya studio.
Hapa ni kwema kabisa. Tunaongea na nani na upo wapi? Uliza swali kwa shehe.
Naongea na Marco Kungu toka Mufindi, Iringa, Tanzania.
Kutoka Mufindi, karibu tafadhali.
Asante. Kwanza niseme nimshukuru Sheikh kwa elimu nzuri, maana hata mimi nimeona kweli mambo yanapanda kweli.
Swali langu kwa Shehe ni dogo tu. Historia ameanza kuelezea ni vizuri sana, sasa nimefurahishwa sana. Hebu atuambie baada ya mke wa Mtume kufa, Mtume alipata mke mwingine? Ndio hilo tu. Asante sana Albert Kilala.
Asante, asante. Anaye swali lake baada ya Bi Khadija kutangulia mbele ya haki.
Ndio.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata mke mwingine?
Jawabu ni kuwa sio tu alipata mke mwingine, jawabu zuri ni kuwa alipata wake wengine. Kutoka hapo aliendelea kuoa, alimuoa mama aitwa Sauda binti Zam'a, alimuoa Bibi Aisha binti Abubakari, alimuoa Hafsa binti Umar, alioa Mtume na mpaka anafariki akiwa na miaka 63 alikuwa kaacha duniani hapa wanawake walioitwa wakeze ambao walikaa eda, wanawake 9. Mtume alikufa, alifariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha wanawake ambao wamefiwa na mume wao, na mume wao ndiyo Mtume, wanawake 9.
9.
Kwa hivyo sio tu alipata mke baada ya kufiwa na Khadija, alipata wake, aliendelea kuoa mpaka wake 9.
Naomba nisalie hapo kwenye wake.
Mpaka 10.
Tena mimi nilikuwa nafikiri wanne, maana huwa nasikia kwamba Muislamu anaruhusiwa kuoa mwisho wake
Ndio. Wanne.
4.
wanne kwa sababu Mtume alioa mwisho wake wanne. Sasa leo unatuambia 9. Kwa hiyo
Kwa hiyo na Bi Khadija jumla 10 manake walikuwa wake zake.
Tarehe ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ukichanganya wakeze na wajakazi wake, kuna wake na wajakazi. Wajakazi kwa lugha ya kuelewana na watazamaji ni watumwa. Zamani kulikuwa na watumwa hapa duniani, na Uislamu ulikuwa haujasema mtu asikae na watumwa, lakini baadaye Uislamu ulitumia falsafa kubwa sana ya kuondoa utumwa duniani, kwa sababu utumwa ulikuwa unampunguzia heshima na hadhi yake binadamu.
Binadamu.
Kwa Uislamu ukafanya kazi ya kuondosha utumwa. Tukipata muda tutaeleza namna utumwa ulivyoondolewa na Uislamu. Sasa jumla ukichanganya wale wake zake aliowaoa akaitwa wake na wajakazi wake, ambao kimsingi kwa sheria ya Kiislamu wale wajakazi wa mtu watumwa wake anayo haki ya kukaa nao pia kama wake zake, wanaitwa masuria wale.
Masuria, yes,
Masuria. Kwa hivyo sasa wale masuria ukichanganya na wake wanafika karibu 13. Jumla ya wake na masuria karibu watu 13 ambao walikuwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa swali la mamangu hapa. Sasa Mtume, sisi tunafahamu Waislamu wanaoa mwisho wanawake wanne. Huyu mbona imefika idadi hii? Imekuwaje? Na yeye ndio Muislamu, sio tu Muislamu, ndio kiongozi wa huo Uislamu wenyewe. Sasa swali hili jawabu lake ni kwamba iko tofauti ya hadhi na daraja kwa wanadamu. Wanadamu hatuna madaraja sawa. Kuna classification. Sasa mitume nieleza wako wengi karibu 124,000. Mtume mwisho 9 au 13 kama tulivyoeleza, lakini kuna mitume waliomtangulia kabla yake. Mmoja ni mtume wa Mungu Suleiman. Suleimani ameoa wanawake mpaka 1000.
Yeah.
Kuna baba yake Daudi, Suleiman bin Daudi yule. Daudi kaoa wake 100. Sasa ukifanya hesabu huyu mwenye 1000 na huyu mwenye 13, utaona mwenye 13 kaoa kidogo sana.
Yeah.
Wale wenye 1000 ni wengi sana. Mantiki yake ni daraja zao. Mtume ana daraja zaidi kuliko sisi wanadamu. Bwana Kilala na mamangu mtakubaliana na mimi. Sisi wote tunakaa kwenye nyumba. Hata hii ni nyumba. Lakini na rais anakaa kwenye nyumba. Haiwezekani nyumba ya rais ikawa kama nyumba Bwana Kilala.
Na kabisa haiwezekani.
Au sio? Sisi wote tunasafiri kwa magari, kwa ndege, lakini haiwezekani system ya safari zako Bwana Kilala ikawa sawa na system ya msafara wa rais. Au sio? Lazima kiongozi ana daraja zake zinazomtofautisha na wale wasiokuwa yeye. Hii sasa ni kwenye yote. Wewe Bwana Kilala leo ukienda mahali umefatana na watu utaambia bwana hapa amekuja Kilala na fulani na fulani, au sio? Akija mheshimiwa rais hapa studio, haji peke yake, atakuja na delegation kubwa kabisa. Hiyo delegation yote haitotajwa. Sasa bwana Channel 10 leo tumetembelewa na rais tu, anatajwa yeye tu, wengine wote hawatotajwa. Haya ni madaraja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa imani ya Kiislamu sahihi ndiyo bosi na ndiyo mkuu wa mitume wote waliotangulia, na ndio maana akafanywa kuwa wa mwisho ili ujumbe wake uenee wanadamu wote mpaka kiama kitafika, na hadhi yake ni kubwa sana. Sasa huyu kaoa mpaka 13, na kwa bahati nzuri tunafahamu na vitabu vimeeleza wazi, hakuwa anaoa kwa tamaa za maumbile. Mtume hakuoa wanawake wote hawa kwa sababu tahmiluhu quwwatu shahwania, anatamani tu apate Categories tofauti za wanawake. La, yako mambo yalopelekea akawa anaoa wanawake kiasi. Kuna watu aliwaoa baada ya kuwa waliingia kwenye Uislamu halafu wakatengwa na wazee wao. Mtume akaoa ili huyu mwanamke asiwe mpweke, kashahama kwenye imani yake, katengwa, amebidi ampokee. Lakini kuna aliooa kwa ajili ya kuimarisha mahusiano kati yake na wafuasi wake. Mtume alikuwa na wafuasi. Kwa mfano, alikuwa na msaidizi wake wa karibu anaitwa Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda, Ibn Abi Quhafa. Abubakar, Mtume alioa binti yake anaitwa Aisha. Abubakar na Mtume ni watu wa karibu sana na ni msaidizi wake wa kwanza wa kazi. Unaonaje Bwana Kilala, mimi nikawa msaidizi wako au wewe msaidizi wangu, tunafanya kazi pamoja, unanisaidia kazi, lakini baadaye kikaongezeka kitu, mimi sasa nikaja nikaoa binti yako, ukawa mkweo, sasa mimi nikawa mkweo.
Kwa mkwe wangu. Alafu wewe bosi wangu.
Sasa unaona mahusiano yetu hapa yamepungua, yamezidi kuimarika.
Yameimarika.
Wako ambao wameolewa na Mtume kwa sababu ya Mtume kuimarisha mahusiano yake na hawa wafuasi wake wanaomsaidia kazi zake. Kufupisha maneno ni kwamba Mtume alikuwa na wake wengi, sio Bi Khadija tu, wanafika mpaka 13 ukichanganya na wale masuria. Na kilichomsukuma kuoa wanawake wote hawa kamwe sio matamanio ya mwili wake. Na aya ya 50 sura ya 33 Mwenyezi Mungu mwenyewe kamhalalishia, akasema hivi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani sura ya 33 anasema katika aya hii, inna ahlalna laka azwajaka. Aya ni ndefu, nataka nikomee hapa. Mungu asema sisi tumekuhalalishia wake zako. Ina maana kwa lugha ya Mwenyezi Mungu wanawake wote aliowaoa Mtume ni halali kwa baraka za Mungu. Mungu mwenyewe akasema tumekuhalalishia. Kwa hivyo kwa swali la ndugu yangu huyu wa huko Iringa ni kwamba Mtume baada ya Khadija sio tu alioa mke, alioa wake wengi sana.
Sasa sheria ya Kiislamu inasemaje katika kutoa huduma kwa wake?
Ndio.
Si tu huduma ya mavazi na chakula, lakini pia huduma ya kuweza kuwaingilia.
Ndio. Ndio.
Ukishamtaja mtu fulani ni mke wangu, maanake anataka huduma ya mume, inakuwaje hapo?
Ndio. Huduma Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kwa sababu Mtume alikuwa mwadilifu. Kanuni ya kuoa mke zaidi ya mmoja, kanuni kuu inaitwa uadilifu. Uadilifu maana yake ni kutenda haki baina ya hao wake ambao umewamiliki. Kutenda haki kwa maana ya kwamba yale unayokwenda kuyatenda huku, huduma unazopeleka kwa mke huyu, hizi hizi ndizo huduma ambazo unatakiwa kupeleka kwa mke mwingine. Na kwa sababu Mtume ndiyo kiongozi wa huo uadilifu wenyewe, hapana shaka yoyote alitoa huduma zinazowahusu wake zake kwa uadilifu mkubwa.
Sasa mimi swali langu kama hujanijibu hivi kwamba ilitoka wapi sasa hiyo sheria ya kusema Muislamu aoe wanne tu?
Ndio. Ndio.
Ilitoka wapi? Nani alisema kwamba sasa Uislamu mwisho wanne?
Na ni sheria ama ni kama unaweza au kuna uhiari kama nifanye wanne au nisifanye wanne au nifanye wawili au mmoja tu?
Yani kwamba Muislamu akitaka kuoa zaidi ya mke mmoja basi wasizidi wanne. Yani hiyo ilitoka wapi? Nani aliisema? Nani aliileta?
Ilitoka kwa Mungu. Hiyo ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Aliisema Mungu. Aliisema kwenye sura ya 4 aya ya kwanza. Sura ya 4 aya ya pili. Inaitwa Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, fa in khiftum fil yatama fa in khiftum an la ta'dilu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Fa in khiftum an la ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Haya ni matakwa ya sura ya 4 aya ya pili kwenye Qur'ani, na msemaji ni Mungu. Mungu ametuambia sisi Waislamu, ametuambia hivi, oeni wanawake mnaowapenda, mnaowapenda, kwa sababu ndoa ni ibada inayohukumia maisha ya kudumu. Watu wakioana panatarajiwa kifo tu ndio kiwatenganishe, sio?
Yeah.
Na maisha ya kudumu hayawezi kutokea ikiwa wameoana watu ambao hawakupendana na kuridhiana. Itabidi maisha yale yakatike. Kwa hiyo Allah akasema oweni mnaowapenda. Wawili. Mungu kaanza na wawili. Oweni wawili, oweni watatu, oweni mpaka wanne. Ikiwa mtajijua, mtajikuta hamtofanya uadilifu, yani akigundua mtu nikioa mke zaidi ya mmoja siwezi kutenda haki, oweni mmoja. Kwa msahafu wa Kiislamu mke mmoja anahitajika baada ya kutokea hofu ya kwamba mimi siwezi kufanya haki baina ya wake watakaoanzia wawili. Kwa sheria hii ilitoka wapi? Nani alisema mwisho wa nne? Alisema Mungu. Lakini sheria hiyo ni kwetu tu, sio kwa mtume. Na hii ni kwa sababu hadhi ya mtume ni tofauti na hadhi yetu. Kama nilivyokuambia, nyumba yako bwana Kilala ni nyumba, lakini sio kama ikulu. Ndio.
So tumekuru. Haya, mtazamaji, nasubiri simu yako na simu zitakoma itakapofika saa 3 kasoro saa 4 kasoro saa 4 kasoro dakika hizi za mwisho mwisho, dakika 4 tu. Ikija simu hii moja ndio itakuwa ya mwisho na tutaenda kuhitimisha na shehe wetu saa 3 kasoro dakika saa 4.
Wakati tunamsubiri mtazamaji, ulitutajia watoto wa Mtume walikwenda wapi wale?
Ndio.
Historia yao au iliisha walipozaliwa tu basi, hawakuwa na historia tena.
Walikuwa nayo kama ambavyo watoto wengine pia wana historia. Walipozaliwa waliishi. Kuna waliofariki wakiwa wadogo.
Naomba mpokee simu itakuwa ya mwisho kabisa, afu tutaenda kujibu hilo.
Sawa.
Kwa line ya simu, hello?
Hello.
Karibu, nani mwenzetu, uko wapi? Uliza swali kwa mgeni wetu.
Sasa bwana.
Salama.
Bwana, hapo ni Channel 10.
Ndio, unaongea Channel 10 BARAGUMULIVE.
Ndio, nilikuwa nitaka niulize swali na mimi nawasikiliza hapa kila kila.
Ndio. Karibu.
Asante. Vizuri sana. Mimi naitwa Mr. Masudi Kova.
Masudi Komba, karibu.
Vizuri. Shekhe hapo amesema kwamba mwanamke ni vizuri yaani ni suna kuolewa mwanamke akiwa na miaka 45, kwa maana au amemtamani au amempenda kijana mwenye miaka 25. Je, swali sasa, mzee ambaye labda au mtu mzima ambaye ana miaka labda 60 anaruhusiwa kuoa binti ambaye ana miaka labda 18 au 20 au 25?
Aha, nadhani kwa lengo la kuwa mke, sio? Kwa lengo lake kuwa mke, sio?
Ndio sababu hapa ametamka mwanamke tu kwamba anapaswa aolewe mwenye au anaweza akamtamani au akampenda mtu kwa lengo la kumuoa kijana mwenye miaka 25.
Aha. Haya, mzee Masudi, asante sana kwa swali lako zuri. Na kama una mipango hiyo basi sikiza jibu hapa, nitakuhalalisha ama hapana?
Jawabu la mzee Masudi kwa kifupi, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Na ili nimsaidie mzee Masudi vizuri na watazamaji wanaotutazama, mwanamke na kwa biolojia ya Kiislamu, biologically, mwanamke na mwanamume wana tofauti kubwa sana biologically. Eneo la mahusiano, eneo la kupendwa, eneo la kuhitajiwa, mwanamke kimsingi ana ukomo, yani kuna kiwango cha umri akifika anakuwa definitely ameshaondoka kwenye ule uwanja wa kupendwa na kuhitajiwa. Yani kuna umri akifika ni kama nadra sana, ni ajabu sana kuonekana bado kuna mtu angependa kupeleka pale maombi ya kuhusiana naye.
Sasa kama akiolewa ina maana kifika umri huo mume ampendi tena.
Utanielewa sasa hivi, utanielewa sasa hivi kwa sababu nitatoa mifano.
Sawa.
Lakini mwanamume hatoki kwenye eneo la kuhitajika na kutakiwa mpaka siku atakayokufa. Mfano ni hivi, na nadhani tutaelewana hivi sasa. Mara nyingi mmeona na mmeshuhudia tu, ukaona binti wa miaka 18, binti wa miaka 20 akaolewa na mtu mzima wa miaka 70, 75. Hata nchini kwetu hapa imetokea, au sivyo?
Tumeona.
Lakini sijui mmeona mara ngapi mama wa miaka 80, 78 akenda akaposwa na kijana wa miaka 20. Sijui ni mara ngapi mmeona. Bila shaka mtakubaliana na mimi, hilo ni jambo mara chache mno kutokea, na likitokea litasemwa. Litasemwa tu, huyu bibi tena na huyu kijana imekuwaje hapa?
Rais wa Faransa mke wake mzee sana.
Ndio hiyo nadra, ndio hiyo mara chache ninaoisema. Yaani kama sio kawaida. Sio kawaida. Kwa sababu mtoto wa kike kuna umri akifika anakuwa ameshaondoka kwenye eneo la kupendwa na kutakiwa. Anabaki kuishi kwenye eneo la kuheshimiwa na kuenziwa. Mwanamume kwa sababu ndio anakwenda kuwa mtawala wa nyumba, ataoa hata kama amebaki na jino moja tu kinywani kwake, anaweza akaenda akaoa. Wataalamu wa dini wanasema idha shabba ra'su rajuli wa qalla fi jaybihi nuqudu falaysa lahu fi uddi nisai nasibu. Kitakachomtoa mwanamume kwenye eneo la kupendwa na kukubaliwa ni mambo mawili tu, nayo ni kwamba mwanamume akiota mvi nyingi kwenye kichwa chake na mfukoni kwake kukawa hakuna kitu, amesha disqualify kwenye eneo la kupendwa.
Hadi dini najua hiyo.
Ndio hivyo ninavyokuambia. Yaani kizee kina mvi tele kichwani, lakini na mfukoni kuna matatizo. Sasa mzee huyu kupendwa ni kama muujiza fulani.
Lakini kama ana mvi tele alafu mfukoni uko vizuri.
Ah, huyu ataoa wanawake wa dunia nzima hiyo. Ndio. Ndio.
Kuna swali moja nilikuwa na Vida, lakini kama nika interrupted na hii simu
Sawa.
Kuhusu watoto wa Mtume.
Ndio.
Wakuhusu niliuliza swali.
Sawa, watoto wa Mtume kuna ambao waliishi muda mfupi sana, wengine walikufa wakiwa wadogo kabisa.
Ndio.
Mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahim alifariki akiwa mdogo sana. Mwingine anaitwa Abdallah. Anaitwa Abdallah, naye pia hakuishi muda mrefu, alifariki. Mtoto mwingine anaitwa Kasim. Kasim bin Muhammad naye alifariki. Watoto wa kike walifika wengine mpaka wakaolewa. Fatima aliolewa na Saidina Ali. Alikuja mwingine anaitwa Rukaya. Rukaya aliolewa na Saidina Uthmani. Alikuja Ummu Kulthum pia aliolewa. Unafahamu? Waliishi, lakini baadaye walifariki. Watoto wake Mtume walifariki
Na hao unaowazungumza ni wale sabatu wa mwanzo wa Bi Khadija.
wa Bi Khadija. Ndio.
Huku kwa wengine alibahatika kupata watoto.
Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa duniani amepata watoto kwa wanawake wawili tu. Hakupata watoto kwa mwanamke mwingine yeyote isipokuwa wawili tu. Mmoja ni Khadija. Mwanamke wa pili ni Maria, anaitwa Maria Tulkibtia. Huyu Maria Mtume alipewa zawadi kutoka kwa mfalme wa Misri. Mfalme wa Misri, Mtume zamani alikuwa na tabia ya kuandika barua, kuwapelekea barua wafalme wa nchi mbalimbali. Barua zile anawaalika, anawaataka waingie kwenye Uislamu. Na baadaye ilitoka barua ikapelekwa kwa mfalme wa Misri anaitwa Mukaukis. Baada ya yule mfalme kupata barua, yaliyoandikwa mule yalimfurahisha, na akasema nitachukua maamuzi ya kuingia kwenye hiyo dini au vinginevyo, lakini natoa zawadi. Nyie wajumbe mlokuja na kupeni zawadi, mumpelekee Muhammad. Zawadi 10. Hizi zawadi 10 vilikuwa vitu 8 na binadamu wawili. Zawadi 10. Hizi zawadi 10 vitu ni 8 na watu wawili.
Wawili.
Yote ilikuwa zawadi. Vitu 8 sivitaji kwa sababu ya maslahi ya muda, lakini watu wawili nawataja. Mmoja ni daktari. Mfalme alitoa daktari, akasema hadha tabibu yualiju sihhata Muhammad, huyu atakuwa ni daktari special, akamtibu Muhammad akipata matatizo. Wa pili ni mjakazi, ni mtumwa, ndio anaitwa Maria al-Qibtiyya. Hawa ni watu wawili, ni zawadi. Walipofikishwa kwa Mtume, Mtume vile vitu 8 vyote ambavyo sivitaji alivipokea. Hawa watu wawili alimpokea mmoja, daktari alimrudisha, akamwambia sisi hatuna haja ya daktari, sisi hatuna haja ya daktari kabisa, kwa sababu sisi ni watu tunajua kanuni za afya. Kanuni afya inatakiwa vitu, kwa hiyo hatuna haja ya daktari, nenda mahali ambapo unahitajika. Tunajua vipi sisi? Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni jamii ya watu ambao hatuli mpaka tuone njaa kwanza, na tukila hatujazi tumbo. Maradhi mengi duniani ni kwa sababu ya kula kabla mtu hajaona njaa, na akila akapita mpaka, ndio chimbuko la maradhi. Sasa hatufanyi hivyo, wewe nenda kwengine bwana.
Vida, elimu hiyo eh? Umesikia elimu hiyo?
Sasa huyu mtumwa wa kike anambia huyu niachie huyu mtumwa abaki hapa. Na mtumwa akabaki, na mtume akamchukua akawa ni mtumwa wa ndani kwake, na kwa hiyo akapata bahati kukaa na mtume sasa kwa level ya kuwa ni mwenzake, na alipatikana mtoto mmoja anaitwa Ibrahim bin Muhammad, amezaliwa na huyu zawadi kutoka Misri. Kwa hivyo mtume kazaa na wanawake wawili tu, mke wake Khadija na suria wake mmoja ambaye ni huyu Mama Maria kutoka Misri tu. Wanawake wengine hakuzaliwa, hakuzaa nao.
She, mimi nikushukuru sana kuwa na wewe.
Asante.
Nilisema kwamba itafika saa 3 kasorobo, saa 4 kasorobo tutakuwa tumefika tamati.
Asante.
Mtazamaji, naamini unapenda tuendelee, lakini kutokana na muda tumefika saa 3. Angalia muda wako ni saa 3 kasoro saa 4 kasoro dakika 15. Tunamruhusu shehe kwenda ratiba nyingine, atakuwa anamsubiri hapa. Amesema kwamba tunakula pale ambapo tutakuwa nasikia njaa, mimi njaa nayo hapa.
Sahihi.
Shida tunakula, sasa njaa hujasikia unakula. Tumejipangia tu lazima nile asubuhi, mchana, jioni.
Unakula tu, unakula.
Aidha nimesikia njaa au sijasikia, nakula.
Unakula. Kumbe dini na kuna muda tumeelekeza. Shehe, kumbe tunajua kuzungumza hapa Qurani au dini ya Kiislamu, lakini kumbe masuala ya afya.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Kuna shida kwenye jamii yetu.
Kubwa.
Kumbe lawama zije kwenu.
Si tunafanya kazi kubwa. Tatizo moja tu.
Lawama zije kwake fundi mitambo.
Si vitu vitabu, fundi mitambo, fundi mitambo. Shida iliyopo nitakwambia kifupi kabisa.
Ndio.
Shida ni moja tu. Sasa hivi jamii kwa kiasi kikubwa inawaepuka epuka viongozi wa dini badala ya kuwakimbilia kuwa nao karibu. Kwa upande wa Waislamu liko tatizo kwamba kiongozi wa dini, mfano wangu mimi na wanaonipita kwa mamlaka, jamii inawahitaji siku ya ndoa.
Ile siku anaoa anatakiwa kiongozi wa dini na atakuja.
Siku ya msiba.
Siku ya pili ni siku ya mazishi, aje kuzika. Siku ya tatu ikitokea bwana Kilala mambo yako yaende vizuri, unataka dua. Siku ya dua shehe ataitwa. Kama hakuna dua, kama hakuna msiba, kama hakuna ndoa, jamii haina haja na shekhe, na ndio maana pameharibikiwa. Lakini jamii ikirudi kwa viongozi wa dini, jamii itakwenda, kwa sababu jamii inajua wanatakiwa kuishi vipi hawa.
Haya, mtazamaji, hilo dongo limetujia sisi, hatuwataki kuwatumia wa viongozi wa dini.
Lakini kweli kweli baadhi yetu yani tuko hivyo.
Ni kweli eh? Nazungumza ni kweli kabisa. Tuko namna hiyo. Haya, mtazamaji, muda wote huo takriban saa 1 na dakika 45, dakika 10, saa 1 dakika 15 tumekuwa naye Sheikh Omar Juma Othman Hamis Juma, yeye ni imamu msikiti wa Mtoro.
Othman.
Tukiwa naye hapa tukiangazia sikukuu ya Maulid. Tukawa tunazungumza sana, tunamtetea Mtume sana hapa ili uweze kumtambua na kumfahamu kwa lengo la kuweza kumfahamu, lakini pia kufuatilia mafundisho yake.
Allahu alaihi wasallam.
Sheikh, tushukuru sana, na wakati mwingine tukuita, tafadhali karibu hapa tuzungumze.
Asante sana. Hamna taabu. Nawashukuru sana. Inshallah. Asante.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante mama. Asante.
Haya, tunakwenda mapumziko mafupi sana.
Nawashukuru sana. Asante.
Tukirudi hapa tunakwenda kukutana na wahariri kwa lengo la kupitisha katika magazeti ambayo yametufikia siku ya leo. Hii ni Baragumu Live.